Karibu kufuata habari kutoka Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Habari tulionayo katika mchana leo ni kutoka kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika jiji la Kinshasa. Ni kufuatana na kesi ambayo inamkabili aliyekuwa WAZIRI WA SHERIA Bwana Constant Mutamba Tungulu. Ikumbukwe waziri huyo wa zamani wa sheria Constant Mutamba ni kijana mchapakazi, kijana shupavu kabisa, hatetereki na chochote. Yaani kijana huyo mchapakazi Constant Mutamba aliyekuwa WAZIRI WA SHERIA walimbambikizia kesi ya uvujifu wa mali ya umma. Unaona eh? Mara anakwambia hela ambayo iliyotoka Uganda ya kulipa watu ambao waliofanyiziwa mauaji pale Uganda, pale nani Kisangani, yeye ndio aliitumia binafsi. Mara wanasema kuna kampuni ambayo walisaini mikataba bila kufata maelekezo. Yaani wanaenda wanatafuta tafuta maneno ili kumbambikiza waziri huyo aliyekuwa waziri huyo ili wampate na kitu fulani hivi awekwe rumande. Ikumbukwe waziri huyo alikuwa anapiganisha rushwa. Ikumbukwe waziri huyo alikuwa anasimamia sekta yake vizuri ipasavyo, hadi wananchi walikuwa wanafurahi sana. Na ikumbukwe waziri huyo Constant Mutamba kwa muda mchache aliposimamia sekta yake ya sheria, mabadiliko mengi yameonekana. Hela ambayo ilikuwa inaingia kwenye mifuko ya watu binafsi, wale mapapa ambao wanataka kula hela za serikali, yote ilikuwa inaingia kwenye mifuko wa serikali. Sasa kuna watu ambao hawakufurahi na mambo hayo. Kuna watu ambao hawakufurahi na vitu ambavyo walikuwa wanafanya wale mapapa. So unaona kwenye kila serikali lazima kuna mapapa ambao wakipiga simu watu wanaogopa. Wewe unanijua wewe? Subiri nitakuonesha. Ndio hao hao tena leo waliomweka kitanzi aliyekuwa WAZIRI WA SHERIA Constant Mutamba. Watu wengi wanasema, wanamlilia Constant Mutamba alifanya kosa gani? Tunaona kazi ambayo alikuwa anatumika. Tunaona mambo yote ambayo alikuwa akifuatilia yanaenda sambamba sawia bin sawia. Kwa nini leo muje kumfungulia mashtaka ambayo sio kuwa na kichwa wala miguu? Ni wale wale ambao walikuwa wanajiweka wenyewe ndio mababe na ndio hao wao tena wanakuja kumfungulia kesi ya kubambikiza aliyekuwa WAZIRI WA SHERIA. Wanasema nini? Mungu yupo, chochote kinawezekana. Mnaweza mkafungua shauri lenu leo mkamweka ndani, lakini Mungu kwenye yupo atamtetea. Mwisho wa kunukuu. Watu wengi wanamuunga mkono aliyekuwa waziri huyo Constant Mutamba, hajafanya kosa lolote lile. Hivi mawakili wake leo waliomba kesi hiyo isogezwe mbele ili wajiandae vilivyo na kukabiliana na kesi hiyo kwa kumtetea mteja wao. Alifika nyuma kwenye mahakama, watu wengi walikuwa washaanza kusema waziri huyo aliyekuwa waziri huyo amekimbia, ila sivyo. Huyo ni kijana mzalendo, kijana shupavu, kijana mchapakazi, lazima atatetea haki yake. Hii ni Grand Lac 1 TV, the sound of news. Ukitaka kupata habari za uhakika kabisa, subscribe channel yetu hapo Grand Lac 1 TV, utakuwa kwanza kabisa kupata habari.